Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhara inafurahisha na tunazidi kustafidi. Na yule mheshimiwa diwani aliyotoka hapa kanikumbusha kitu mimi. Kitu chenyewe watu wengine huwa wanajisahau katika mambo ya dini, yani wanajali sana secular, elimu hizi za shuleni tu wanazijali kuliko elimu za chuo, yani madrasa. Ndio utaona mtu anamsomesha mwanawe mpaka anafika chuo kikuu, kisha baadaye anakuja kuwa mbunge, anakuja kuwa waziri, halafu inaandaliwa hafla kama hii, yeye anafanywa mgeni rasmi kwa sababu ni Muislamu. Yeye ni Muislamu, kwa hiyo wameona wamkaribishe katika hafla kama hii ili awe mgeni rasmi. Si makosa, lakini sikiliza sasa, akishapewa maiki tu, huyu si afadhali, huyu safi. Akipewa maiki tu anawaambia Waislamu, nakushukuruni sana, hasa uongozi wa hafla hii, akina Mzee Gaddafi na wengine, nawashukuruni sana. Mmenikaribisha katika hafla hii, tunamkumbuka Mwenyezi Mungu pamoja na Bwana Mtume Muhammad SAW. Oh. Yani hata ile kusema sallallahu alayhi wasallam hawezi. Sasa msiba huo. Kwa hiyo kuhimiza watu kusoma, tuwahimize, kwa sababu elimu haina mipaka. Elimu haina mipaka. Lakini usihimize tu watu kuwasomesha tu nani, kuwasomesha tu elimu ya sekula tu basi, sekula tu. Watakuwa hawana adabu, watakuwa mazombi, Sheikh. Wewe unafikiri mazombi wale anawasema Gwajima peke yake? Hapana. Watu lazima wasomeshwe dini ya Mungu. Katika dini ya Mwenyezi Mungu ndo kuna kila kitu, ustaarabu. Sio sekula. Hata ukikasirika stahimili tu. Ndo haki ilivyo. Haki lazima iguseguse kidogo. Kwa ndugu zangu, tumeona mifano mingi, tumeona mfano tuna Profesa Juma Mikdadi. Simtaji kwa sababu ni mtu wa Rufiji. Profesa Juma Mikdadi ana PhD. Profesa kabisa kabisa. Lakini alisoma Madina. Pia ana shahada ya sheria na Madina kasoma. Ni profesa kweli, lakini huko huko Ulaya Kasomea Uingereza Sheikh, Oxford, London. Huko huko Ulaya anavaa kanzu yake kama hivi, wala hajababaika kavaa suruali chini ya makalio au nini. Yuko vile vile tu kama alivyokuwa mwanzo na mpaka kesho kutwa yuko vile vile. Sasa kesha kuwa mtu mzima maskini, yuko Morogoro hapo. Tunataka maprofesa kama wale, yani wana mix, huku wamepata na huku wamepata. Kwa hiyo mtoto wako ukitaka kumsomesha, umsomeshe elimu zote mbili, wala usione kuna ubora kule, ubora uko huku kwenye dini huku. Hata ukikasirika stahimili tu. Wewe unaambiwa hata kaburini akikujia yule nyoka, kuna lile joka la kaburini la ashujau al-aqra, aliongei kizungu lile shekhe, lile aliongea Kiarabu. Kuna darsa nyingi, kuna vitu vingi vya kuvisoma. Mimi nilibahatika kutembelea South Africa. Basi siku moja nimetoka mji mmoja unaitwa Cape Town na kuja Johannesburg. Basi wazungu watupu kwenye ndege, mweusi mi peke yangu, alafu wote wamepiga suti, mi peke yangu ndio nimevaa kanzu. Nikawa najiuliza maswali mengi, lakini Mungu akaleta miujiza. Tumeruka, tumeenda, tukafika sehemu ikawa ndege inatikisika, ile inatikisika kwa sababu mawingu yalikuwa mengi, kama inataka kuanguka kabisa. Watu akili imewakaa sawa. Sasa mimi nikaingiza mkono mfukoni nikatoa musabaha wangu kama huu wa Sheikh Abbas hapa, wa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas. Huyu kapata bakhti, huyu kapata bakhti, alipata dua ya almarhumu Sheikh Hassan bin Amir. Akikwambia kitu huyo kinakuwa kizito kweli. Mwenyezi Mungu kamkirimu baba yake shekhe, mwenyewe shekhe, na inshallah azae watoto wawe mashekhe. Amin. Kizungu kasoma, lakini yeye anajali dini yake, sio wengine wakisoma kizungu tena ndo basi. Sasa tunaendelea. Basi nikatoa musabaha wangu nikawa nasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hapa jirani yangu ni mzungu, hapa kwenye kiti changu. Yule mzungu akawa ananitizama kweli, anashangaa. Mimi niko tu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, niko tu. Nikigeuka hivi kageuka kwingine, lakini mimi nikawa namtazama kama kwenye site mila hivi, namuona vile anavyohangaika. Nikamwambia wewe hangaika tu ikimoyomoyo, utaelewa tu. Kweli bwana, ilipofika 100 mawingu yote yakakata, ikawa tunatembea kama tuko kwenye lami tu. Yule mzungu alinitizama. Basi tunakaribia kushuka, yani kutua, akaniuliza yule, how are you? Yani umeniona sasa hivi? Mimi moyoni mwangu yani umeniona sasa hivi ndio unisalimie? How are you? Nikamwambia I'm alright. What is your name? Nikamwambia my name is Mbonde Muhake. Nataja majina ya nyumbani. Basi yule bwana akataka urafiki, tukazungumza zungumza, akanikaribisha mpaka kwake Sheikh, na nikaenda. Nimewatoroka watu wangu nikaenda, maana wasingekubali. Maana kule kuna taasisi Sheikh, ukialikwa kule kuna taasisi zinakualika.
Kama ile Great Lakes Muslim Association iliyokuwa kule Cape Town. Basi nikawatoroka nikaenda, anakaa Sandton Sheikh, yani kama vile Masaki au Oysterbay, sehemu ya watu wazito wazito ndo anakaa yule mzungu. Sasa nyumba yake anafanya hivi tu, mlango unafunguka, kisha seti mwenyewe na mwanawe hivyo hivyo na mkewe hivyo hivyo, na mimi nikajaribu naona ufunguke. Wale jamaa wameendelea kidogo wale. Kwa hiyo ninachokusudia kusema ni kwamba tuking'ang'ania dini, basi hata wale walioghafilika nayo wanahamasika. Si unaona mimi nimepiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mwenyezi Mungu akanijibu pale pale. Na hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanatujua kama sisi ndo tunajibiwa dua zetu, wanajua vizuri. Hawa ndugu zetu, hawa ndugu zetu wa damu wanaosema Mungu ana mwanawe. Hawa wanaosema Mungu ana mwanawe, Mungu atakuwa na mwanawe? Tuseme subhanallah, subhanallah.
Watatu.
Au wanasema wako watatu. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Uthman Matata alikuwa akitupigia mfano sana, anasema hivi, moja jumlisha moja jumlisha moja iwe moja kweli? Yaani moja jumlisha moja jumlisha moja ni moja hiyo? Ni tatu kweli. Sasa hawa jamaa hawa wanatuchanganya, unajua? Eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ndo Mungu mmoja eti. Hatari sana. Watu wengine ukiwagusa tu hawa jamaa, hawa ndugu zetu wa damu, wanaona anawatajao tena, unaona anaharibu tena. Hakuna kuharibu. Wewe umesoma Qul huwallahu ya suratul Ikhlas.
Mpaka unamhitimishia babako.
Wewe kazi yako kuhitimishia tu, unamhitimishia babako mzazi, babu yako. Lakini kuna ujumbe mle Sheikh, kuna message. Tena imekuja kwa amri. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume, qul huwa Allahu ahad, sema. Ukiambiwa useme maana yake tangaza. Sijui imeeleweka? Qul, sema, maana yake tangaza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, si wawili wala si watatu, na yeye ndo mkusudiwa wa haja za viumbe. Hakuzaa, hakuzaliwa wala hana mfano.
Anakuja kukutunza kijana.
Asante bwana, asante. Mungu akujalie wake wanne inshallah. Maana sio mnakaa na mke mmoja tu kama mamako mzazi. Hata ukikasirika stahimili tu. Na vile vile sio kufanya nani, sio kukurupuka. Hao wake wawili, watatu, wanne unaweza kuoa, lakini usikurupuke. Ukikurupuka unaweza kusaidiwa. Kwa sababu vitu vingine utakuwa uwezi. Kwa mfano hata dagaa huwezi kuleta, utaacha kusaidia. Achilia mbali mambo mengine. Dagaa mimi ninachokusudia ndio hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Leo umekuja peke yako, yule mwingine yuko wapi sasa? Nyinyi mapacha si mnakuwa wawili bwana, mapacha wa Mtume. Mwenyezi Mungu akulindeni inshallah. Kwa hiyo bado tuko pale pale, tunatakiwa tujali sana elimu ya dini. Elimu zote ni elimu. Hata Mtume alipoambiwa iqra, aliambiwa tu iqra, yani umira bilqiraati walam yu'mar bilmakru. Yani yeye kaambiwa asome, lakini hakuambiwa asome kitu gani. Lam yuzkari almaqru, Ambiwa tu asome. Yani maana yake Mwenyezi Mungu katuwekea wazi, katuwekea nafasi, elimu yoyote ile yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma. Iqra, elimu yoyote, hata kama ikiwa ni umeme, mambo ya umeme, mambo ya maji, mambo ya udaktari, kutibu watu, yani kutibu watu inafaa. Hata uganga wa kienyeji unafaa, sema wanaharibu tu yani. Wanaharibu njia zenyewe za kupita. Siku hizi imekuwa mtihani, kila muhadhiri mganga, balaa kubwa wallahi. Halafu uganga wenyewe hauna kichwa wala miguu. Kudhulumu dhulumu tu, kuiba iba tu basi. Balaa kubwa hili. Uganga haujakatazwa, uganga sikutibu. Hata kule Burundi, yani ukienda hospitali kwa daktari, ukienda kumuona daktari, wanasema amekwenda kumuona mganga. Yani mganga manake daktari. Uganga si makosa. Makosa yanaambatana na kuwaibia watu pesa zao, kujifanya we Mungu mtu. Naona hapo kijana, ilibidi baada ya siku 3 watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana, nusura ishapatikana. Acha wewe, acha uongo. Naona mambo kama hayo. Ndugu zangu, khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa mazungumzo ni yale machache yenye kutoa faida kuliko kuongea tu watu wakakosa faida. Kwa hiyo kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.